Okay, kwa hiyo nimefungua application yangu tena, nataka nikuonyeshe kuna video fulani nimeedit kwa chini hapa. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nimefanikiwa kuiedit ili ujifunze kitu kipya. Kwa hiyo nitachagua kwa chini kwenye my draft hapa ili tuweze kufundisha live ukiona hapa. Kwa hiyo video yangu ndio hii hapo. Video yangu ndio hii hapa. Sasa nilichokifanya kwa mfano kwenye hii video, nitapiga hapo kama kawaida my movie sitaki na kwa nitaliondoa kwa jinsi kama hiyo. Nilichokifanya nimeanza na hii picha hii. Nimeingia kwenye gale nikaichagua, nikaselect kwenye gale baada ya kuingia kwenye application. Sawa, nishakufundisha jinsi ya kuchagua. Alafu baada ya hapo kwa mbele yake nikachagua picha nyingine mbele. Unaona kuna picha fulani hapa. Hii mbele yake hapa. Kuna picha fulani nimechagua. Sasa baada ya kuwa nimechagua hii picha, nikaenda kwenye text hapa hivi. Nikachagua text kama unavyoona hivi, nikaandika hayo maneno unayoona hapo. Haya maneno baada ya kuwa nimeandika, nikapiga kwenye lebo. Kuna sehemu ukishaandika text inakuletea sehemu ya lebo kwa chini. Sasa kwenye sehemu ya lebo ya chini ambayo tulikuwa tushaangalia kule, ile sehemu nikaamua kuwekea, ukipiga kwenye maneno hivi kuna sehemu inajiletea inaitwa lebo. Oh. Unaona? Hii hapa hii lebo. Kwa hiyo nikachagua lebo, nikaweka hapo, nikaandika hayo maneno, alafu nikapanua hivi, nikajaribu kuipanua hivi. Na baada ya kuwa nimeipanua ikaenea eneo lote kama unavyoona ambavyo imeenea kwenye kioo chote hapo hivi. Kwa picha ile ambayo iko background haiwezi kuonekana. Na baada ya hapo sasa nilichokifanya nikaamua nikaenda nikachukua video ambayo nilikuwa nataka ni edit, ambayo ndio hii hapa video yangu, nikaiweka. Na baada ya kuwa nimeweka video yangu, nikaenda nikachagua wimbo fulani. Nimechagua wimbo unaitwa Nina Haja na Wewe. Usikie kidogo hapa hivi. Sasa angalia hapa kitu ambacho nimekifanya. Hii audio ambayo nimechagua imekuja mpaka hapa. Ilipofika hapa nikaiclick hivi. Baada ya kuwa nimeclick nikajaribu kuinani. Nilivyo click hivi nikaikata. Yaani kama hapo naweza nikaclick labda kama hapa. Hebu angalia. Nikaclick kama hapa, alafu kwa chini kuna neno spirit unaliona chini hapa. Kwa nikapiga spirit, kwa nakuwa nishakata audio tayari. Sasa baada ya kuwa nimeikata hii, nilichokifanya nikaigusa tena hiyo audio ambayo nimeikata hivi, kale ka kipande. Kwa chini kuna volume, kwa nikapunguza volume. Tunakaribia kwenye mahubiri. Kwa hiyo nikapunguza volume kidogo kama unavyoona hapa kwa chini kuna mshale nikapunguza hivi. Hii sauti ende inapungua kuelekea kwenye mahubiri. Kwa hiyo ukiwa unapiga hivi kama sauti inapungua, ndio maana sikia hapa. Sikia kidogo itakavyokuwa sauti hapa kwa chini. Sikia kidogo. Maanake aka hapa ambako kanakaribia kwenye mahubiri kabisa mwishoni kule, nimepunguza zaidi. Ni ukiangalia volume yake iko ngapi? Iko nusu kabisa, iko 53. Unaona? Lakini ukifika kwenye mahubiri nimeweka volume ya 4. Yaani nimepunguza kabisa mpaka mwishoni. Mahubiri na ka background music kidogo, lakini kawe kanavutia tu kidogo kwa mbali, lakini kana asilimia 4 tofauti na hii ambayo ina 53, afu ile mwanzo ambayo ina 100. Sasa unasikia? Unaona? Hebu tunani ina star kidogo. Wakati unafanya edition hii shida inaweza katokea ya video kwa ina stuck wakati inaongea, lakini tambua kwamba hii music ambayo nimeweka nimefika ni wimbo ule ule, lakini nilipofika hapo kwenye mahubiri nikaukata kwanza kama nilivyokuonyesha pale pa split, nika split nikaukata, alafu nilivyoukata nikaja kwenye volume hapa nikapunguza mpaka asilimia 4. Unaona? Kwa background music itakuwa kwa nyuma kidogo, alafu nitakuonyesha inavyokuwa kwenye gari kule. Kwa hiyo background music inakuwepo kule. Kwa hapa nikai play, ukiplay inakuwa na background music kidogo kule kwa nyuma kule. So usijali kwenye kustaki, ikifika mwisho inakuwa vizuri.
Kwa hiyo audio nikaenda na edit. Sasa wakati una edit video yako, unaweza ukachukua video yako ukawa unaikata ili iwe inaonyesha motion mbalimbali. Mara inapanda, mara inashuka, mara inaenda hivi, mara inaenda, mara inatia mwanga mweupe, mara mweusi. Kwa hiyo hayo mambo yanakuaje? Kwa mfano kama hapa nime click hapa napiga split. Ukipiga split kati ya video na video, kipande na kipande ulichokikata, kuna nafasi ya katikati. Gusa nafasi ya katikati ndio kuna sehemu ya kuselect. Kwa hiyo ukiselect hapa utakuja mwanga mweusi hivi, alafu itaendelea video. Au utakuja mwanga mweupe hivi nikibonyeza hapa, au itakuwa kawaida hivi bila kuchange chochote nikibonyeza hapo, au nikibonyeza hapa itafanyaje? Itashuka hivi. Nikibonyeza hapa itaenda upande wa huku, nikibonyeza hapa itaenda upande wa huku, na nikibonyeza hapa itapanda. Kwa hiyo naweza nikachagua kwa jinsi kama hiyo. Sasa baada ya hapo naweza kaingia sehemu nyingine, nika click kama hapa, nikapiga split, alafu na hapa na penyewe nikafanyaje? Nikaamua kuchagua katikati, nika select. Nataka mwanga ujeje hapa katikati, nataka labda uwe mweupe hivi, au video iende hivi, au video iende hivi, kwa hivi. Kwa hiyo unakuwa unachagua mwenyewe. Wewe mwenyewe unachagua kwamba rangi iweje. Naweza kaja hapa tena nika select pembeni. Inapendeza sana, video inakuwa inavutia kidogo. Kwa hiyo unaweza ka select hata hapa hivi kidogo, nikaamua kuweka mwanga mweusi kama huu, au nikaweka mwanga mweupe kama huu. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kwa jinsi kama hiyo wimbo wangu utakuwa una play in the background kama kawaida. Unakuwa una play in the background kama kawaida. Kwa hiyo nitaendelea kukata video hivyo mpaka mwishoni. Sasa nilipofika mwishoni hapa, unaona hapa inaonekana kama imetengana. Haitaki kutengana, inabidi iunganike kabisa hivi. Japokuwa kuna utengano kidogo, inabidi iunganike. Kwa hiyo video yangu inaendelea mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho huku, mpaka mwisho. Ukataji ni ule ule kama nilivyokufundisha. Background music iko kwenye 4% ili isiweze kuathiri ule ujumbe ambao unasikika. Alafu inaenda, inaenda. Sasa kufika mwishoni hapa, ule wimbo wangu nauachia tena. Kwa hiyo kuna sehemu nimeukati hapa, Kuna sehemu wimbo wangu ulikuwa unaenda background, kwa hiyo sijaamua kuukata. Ila kufika mwishoni huku itabidi wimbo unaendelea kwa sauti ambayo ni kubwa. Sasa unakuwaje sauti kubwa? Kwa hiyo unaweza nikafika kama hapa, nagusa kwenye wimbo wenyewe, napiga split. Alafu nataka mwishoni hapa nikauongeze mwishoni hivi. Unaona? Volume hapa sitaki 4%, nikapiga mpaka kama mpaka 100 tena hivi. Unaona? Kwa mwisho itakuwa hivi. Unaona?
Hata kama nasifiwa siwezi.
Kwa mahubiri iko chini, unaona? Kwa mahubiri kinachosikia ni mahubiri. Angalia, sikia. Kwa mahubiri kinachosikia ni mahubiri, lakini kwenye upande wa wimbo huku mwishoni huku ambako nimeamua kuweka maneno, nimeweka picha kama kawaida kama mwanzoni kule, afu picha nikaweka text, nikaweka label, nikafunika ile picha ambayo nimebandika. Kwa hiyo mwisho itakuwa ina play kawaida, unasikia? Yeah. Kwa mwisho itakuwa ina play kama kawaida, na nimeamua kupandisha sauti mpaka 100 kwa sababu hamna video tena. Kwa hiyo hiyo itaendelea mpaka mwisho, audio yangu mpaka mwisho, kwa mahubiri yangu yanakuwa yanavutia kidogo. Nitakuonyesha mfano video ambayo nimetengeneza kule mwishoni, ambayo nimetengeneza kwa mfumo kama huu hapa hivi, na iko kwa namna hii hapa hivi. Sawa? Kwa baada ya kumefanya hivyo, nitapiga tiki ya chini na nitakuwa nimeweza edition. Nitakuja hapo juu hapo kwenye kialama kama cha kusave hapo, kwa hiyo nita save hicho upande wa kulia juu, nitapiga save, alafu tena medium quality na 92%. Kwa hiyo ndio medium quality ndio inakuwa nzuri, hata kusema high quality, medium quality havina tofauti sana. Kwa hiyo nita click hapa na video yangu itaanza kusave. Hauruhusi kutoka kwenye application mpaka imemaliza kusave. Hizi ad zinaitwa ads au matangazo ya Google, yanaweza kawepo, wala usijali, unaweza kuyakata, wala hayana shida sana. Tofauti na kule mwanzo ukiondoa zile nani, zile my movie, lakini hiyo unaweza kuikata. Kwa hiyo video yako ita save na ikifika mwisho inakuwa tayari kwa ajili ya upload YouTube. Sawa? Video yako itakuwa ni nzuri sana na nitakuonesha YouTube itakavyokuwa. Nitai-upload YouTube afu nitakuwekea link ili uweze kuiangalia inavyokuwa na ubora. Na umenielewa tena. Kwa hiyo kama utakuwa hujaelewa, karibu kwa swali lolote. Lengo langu nataka uwe mtaalamu sana, uweze kufahamu jinsi ya kufanya editions za video mbalimbali kama ni mahubiri na kadhalika. Wakati mwingine naitwa Brother Kazabao Edison.